Bwana, taarifa kutoka huko kwenye klabu ya Yanga zinadai kuwa nyota wa Yanga Augustine Okrah huenda akaachana na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu, na hii ni kutokana na mchezaji huyo kushindwa kumwaminisha kocha Miguel Gamondi kuwa anastahili kukipiga ndani ya Yanga. Kumbuka Augustine Okrah alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye aliletwa hapo mwanzoni. Lengo la kumleta klabu ya Simba ilikuwa kutokana na kiwango alichokionyesha alipokuwa huko kwao, na baada ya kufika katika klabu ya Simba kiwango chake hakikuwa kizuri, lakini baadaye aliweza kurejea huko na baadaye sasa akarejea huku, alirejea Ghana huko kwao, lakini baadaye alipofika huko Ghana kiwango chake kilikuwa ni kizuri sana, na mwisho wa siku akaona Yanga waweze kumrejesha aweze kutumika. Alifanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano pia ya Mapinduzi Cup ambapo alionyesha kiwango kizuri, lakini mwisho wa siku kwenye mechi za ligi kuu kidogo amekuwa pia akikosa nafasi, namba yake imekuwa ina changamoto sana kutokana na competition. Kwa hivyo wameona kwamba bora tu waweze kuachana naye. Kumbuka amesaini mkataba, hivyo basi wanaamua kuweza kumvunjia mkataba au kutafuta sehemu ya kuweza kumpeleka kwa mkopo. Kwa hivyo vilabu vyovyote ambavyo vinamhitaji mchezaji huyu basi vinakaribishwa klabu ya Yanga viweze kumchukua mchezaji huyu ambaye Simba wao waliweza kumwacha na Yanga wanahitaji waweze kuachana naye kutokana na kiwango chake kutokuwa vizuri. Hii ni kutokana na nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu aliporudi huko alionyesha kiwango kizuri sana. Je, hii inamaanisha kwamba ligi yetu kidogo ni kali, ina ushindani zaidi? Hii ndio maana inatajwa kwamba ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi nzuri sana ambazo zimekuwa zikipendwa na ni moja kati ya ligi zenye ushindani mkubwa. Hivyo basi Augustine Okrah anawachwa na klabu ya Young Africans.